Oya, tumefika pale hotelini bila kupoteza muda. Kwanza nikausukuma ile mshangazi kitandani, nikavua shati mwanaume hajakaa vizuri, nikamrukia juu kama simba anavyorukia swala, katanua miguu kama Musa alivyotanua bahari ya Shamu, nikazama chumvini. Bibi anatetemeka, oh, mwanangu utaniua. Anamwambia tulia, ndo kwanza tunaanza, ndo kwanza tunaanza, tulia.
Ulizama chumvini?
Eh, kwanza ilikuwa sio chumvini kwa sababu bibi ana kisukari, kwa nilikuwa nimezama sukarini umu tu. Oya, ule utamu kama juisi ya miwa. Oya, nikatoa mjegeje, weka weka weka, mwanangu inafika kwenye utosi, namwambia tulia wewe, kaichapa kaichapa kaichapa. Tumemaliza pale, bibi anatoa jasho mwili mzima. Oh jamani, sijai kufanyiwa hivi hata na marehemu mume wangu. Nikamwambia tulia, levels. Oya, kwa ile show ule mshangazi ukatoa kodi ya mwaka mzima, sawa, ukanipa hela ya umeme, ukanipa hela ya taka, hela ya mama fua, hela ya maji. Oya kaka, kuanzia siku hiyo nikajifunza kwamba kuna baadhi yetu Mungu ametunyima kazi, lakini ametupa vitendea kazi. Nikajiongeza kuanzia siku hiyo kaka, mimi sija kuteseka tena.
Wewe mboi, hivyo vipele hapo vipi?
Hapa hii ni homa omboi, homa. Si unajua stress hizi muda mwingine sometimes.
Homa.
Stress za maisha. Kwa hiyo inatokea
Homa.
Inatokea sasa. Nimepaliwa na furaha.
Omboi, hiyo sio homa. Omboi, it is over.